Kaa tayari kwa kuomba.
Endelea.
Haya. Ee Mungu Baba, nakushukuru kwa siku hii ya leo. Tunaomba ulinzi wako usiku huu. Tunaomba utulinde na mambo mabaya. Utupe heri na baraka katika nyumba hii. Umjalie mume wangu na ubariki kazi ya mikono yake. Ee Mwenyezi Mungu, nakushukuru. Tunaomba kinga yako, baraka zako mpaka patakapokuchwa. Amen.
Amen. Bariki kazi ya mikono yangu eh. Ndo tayari sasa barikiwa, nishakutoa uhai mbwa wewe. Sasa ngoja nimpigie mwanamke anayefaa kukaa kwenye nyumba yangu hii. Sio wewe. Mwanamke gani huna hata maajabu? Shenzi. Kuna wanawake bwana. Mwanamke mkikondeana kama nini? Baby.
Eh, baby.
Tayari nishamaliza kazi.
Kazi?
Ndio, nishamaliza kazi.
Kazi gani?
Huyu mbwa anayeishi hapa nyumbani kuisha habari yake. We njoo.
Mimi nije huko kwako?
Ndio, njoo nyumbani kwangu.
Yaani kirahisi tu mimi nije hapa?
Mu.
Eh.
Wewe njoo hapa nyumbani. Kuna jambo tuje kujadili.
Haya, poa, ngoja nichukue tochi hapo nakuja.
Poa.
Ah.
Unachukua toyo tochi?
Ah, eh?
Toyo tochi.
Toyo.
Ah, okay.
Nachukua tochi hapo nakuja.
Haya, poa.
Haya.
Tayari. Shaua.
Nini? K, lakini mimi sikukwambia uue. Nilikwambia umtoe tu humu ndani. Sasa umekuja kuona, fikiria nini?
Hey, wewe usiniambie nimuondoe.
Hapa umfukuze, kwani mpaka umuue? Wewe kilichofanya umuue ni nini?
Sasa ningemuondoaje kama nisingemuua? Wewe unajua kabisa mwanamke ni ng'ang'anizi. Nikiendelea kumwacha hapo, wewe usingeweza kuja kuishi kwenye nyumba.
Kei, sio kiivo. Sikukwambia mimi uue. Mimi nilikwambia mfukuze ili mimi ndo niweze kuingia. Sasa umeua, tunafanya nini sasa?
Sasa mimi sijakuita ili tulaumiane. Nimekuita ili tushauriane. Tunafanyaje sasa?
Sasa sikiliza. Ute tukamtupe. Alafu kesho asubuhi amke kituoni.
Kituo cha polisi tena unataka mimi nifungwe?
Ndiyo. Hivyo umenielewa Kei? Nimekuambia hivi, kesho unaenda kituoni mapema. Unaenda kutoa taarifa mke wako kapotea. Hiyo ndio kitakachotusaidia.
Wewe unahisi hii mbinu itasaidia?
Inasaidia kabisa.
Kwa jirani. Jirani. Fungua. Jirani, tumepoteza ufunguo, hata sijui nimepotezea wapi.
Umepoteza funguo ya gari?
Ah, wapo kwangu.
Ah, pamefungwa hapo. Na huyu ni nani?
Ah, huyu mimi ni ndugu yangu, amekuja kunisalimia.
Ah, ndugu yako huyu. Mmefanana. Mmefanana sana.
Ni mtoto wa shangazi.
Mlango wako uko wazi pale na haujafungwa. Halafu Sasa nadhani umenielewa. Sasa hapa kuna vitu hivi viwili tu.
Hivi jirani, ulikuwa na maana gani kunirudisha mimi maiti ndani? Sababu yako ya msingi hasa ni ipi?
Wewe ndio muuaji. Ulikuwa unataka ukaiweke wapi? Ulipoiulia imerudi pale pale. Mimi nina kiwanja Sombetini, nataka kujenga na nitajenga kupitia mgongo wako. Ninachokihitaji kutoka kwako ni milioni 10. Yes. Au kama huna hiyo milioni 10, ruhusu lidomo langu ili nibwabwanye hapa mpaka polisi nitafika, waje wakudaki na huo mzoga wako hapo.
Sasa kakaangu, hiyo milioni 10 si tunaipatia wapi sasa hivi?
Hey, unaipatia wapi? We dada, una akili? Kama umeweza kutoa uhai wa mtu, ukatoa roho ya mtu, utashindwa kutoa milioni 10?
Jirani, wewe mwenyewe unaona hali ilivyokuwa ngumu hivi, milioni 10 kweli nimeipata wapi? Hebu mimi nitakupa milioni 5.
Huna milioni 10, yaani kukupunguzia sana na kupunguzia laki hizi mbili, nipe milioni 9 na laki 8. Nyie ni wauaji, hamwezi kuonewa huruma kirahisi.
Taratibu basi.
Usinifokee, unanifokea nani kwangu? Milioni 10 ile ile. Jadili na huyu kinyonga wako huyu, huyu muuaji mwenzako huyu, nazipataje hizo milioni 10? Kama sitaweza kupata hizo milioni 10, nikakushtaki uende jela na utaenda kuzeekea huko.
Mimi nitakupa hiyo milioni 10, lakini kwa sasa sina. Labda unipe siku 2.
Sasa ole wako hiyo kesho kutwa usinipe hiyo hela, halafu niwasiliane na mafundi niwasumbue wafike mpaka site. Tena kama ikiwezekana nianze kunitanguliza mahela mapema nikanunue misumeno, watu waanze kukata mbao. Nadhani tumeelewana, sitataka tena tusumbuane.
Sawa basi. Nilikuwa na ombi jingine jirani, naomba utusaidie. Tunaomba kwa usiku wa leo tulale hapa kwako.
Po. Huna hata aibu. Yaani ulale nyumbani kwangu, halafu ile maiti kule anabaki na nani?
Tunalala leo tu, usiku wa leo. Kesho tutalala huko.
Sasa kama unajua kabisa kuwa kesho utalala huko, kinachokufanya uogope leo ni nini? Kwa sababu tu ni jirani yangu na kwa sababu tayari ushakubali kunipa hela yangu, maana hiyo hela sio yako, ni yangu ya kujengea nyumba yangu mimi. Sasa tawaruhusu leo mlale hapa pakikucha saa 11 asubuhi, nendeni kwenye mzoga wenu huko. Nadhani dada umenielewa, usinitumbulie macho mimi. Sio mimi nilokuambia muue. Piteni huko, piteni, nitagaili leta marembo na nyumbani kwangu, rudi kwenye mamaiti yenu huko. Na nalala hapa kwenye kochi kwa sababu yenu, wauaji wakubwa. Mnaniangalia?
Sawa, mimi nimekuelewa ulichokisema, lakini kuulize swali,
Niulize tu, hamna shida.
uko tayari kufanya chochote kwa ajili yangu?
Yaani hilo sio swala la kuuliza. Yaani hapo weka tiki. Mimi nipo tayari kwa chochote nitafanya juu yako.
Basi sasa nikwambie, ili uweze kupata hiyo milioni 10 hiyo alokuahidi ujamaa, sawa, lazima unisaidie kitu kimoja, na hicho kitu kwanza kabisa unatakiwa ujue kwamba ndugu zake huyu jamaa wanakuja. Umenielewa vizuri? Na kama watakuja hapa, weka ukijua milioni 10 hamna, endapo atakuta huo mwili hapo ndani. Sio, unanielewa? Sasa ninachotaka kukuomba, tuingie hapo ndani tuchukue huo mwili tuulete hapa kwako. Usishtuke sasa, nisikilize, bado sijamaliza kuongea, sawa? Wale ndugu zake wakishakuja, wakiondoka, maana hawalali, huu mwili tunautoa huku tena tunaurudisha huku, tunamwachia msala wake.
Nikuamini.
Yaani niamini 100% na kuhakikishia hivyo.
Na wao ndugu zako wakiondoka tu, naomba unipe taarifa turudishe huo mwili kule. Maana mimi nahitaji hiyo milioni 10, nataka nihame hapa.
Usijali.
Twende. Na nimefanya kwa sababu nakupenda. Mama.
Sasa sikiliza. Kwa sababu tumeshamleta huyu mtu hapa, mimi ngoja niende sokoni nikanunue hivyo vitu vya kupika ili nije nipike chapchapu hao wale wasepe zao.
Unaniacha tena mwenyewe tena?
Sasa nataka nini?
Kwa hiyo sasa
Ni issue tu ya chapchapu, inakimbia tu hapo sokoni narudi sasa hivi ili nije niwahi kupika waondoke.
Basi sawa, fanya haraka, lakini nakuomba usije ukaniachia mzigo mwenyewe hapa.
Usijali, yani mimi sasa hivi narudi, yani sasa hivi ngoja tu mimi niwahi hapo sokoni.
Basi sawa.
Oya. Mission nishakamilisha.
Inspector Wakisa kutoka Central Police. Tuko hapa kwa ajili ya ukaguzi. Tuna taarifa za uwepo wa maiti ndani ya nyumba yako.
Jamani. Mtakuwa mmekosea nyumba jamani, sio hapa. Hapa si. Afande, mtakuwa mmekosea nyumba bwana.
Acha kufunga mlango.
Jirani, Mungu wangu, jirani.
Samahani kijana, utakuja kituoni kuandika maelezo zaidi kama shahidi mkuu. Nafikiri tumeelewana.
Tembea muuaji mkubwa wewe.
Jirani, jirani jamani.